Naam, kwa takriban miaka 9 alikuwa mtetezi wa wengi haswa wanaopitia dhulma katika jamii alipokuwa akihudumu katika kikosi cha polisi. Kwa sasa anawakilisha wakaazi wa wadi ya Ramisi katika bunge la kaunti ya Kwale. Hii ni baada ya kuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro kikali na kuvunja rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa mwakilishi wadi katika kaunti ya Kwale. Namzungumzia Hanifa Badi Mwajirani ambaye hii leo ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba ulimwengu unapojitayarisha kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni wiki hii.
Kwa majina naitwa Hanifa Mwajirani. Mimi ni mjumbe wa kutoka Ramisi Ward ndani ya kata ndogo ya Msambweni. Na nashukuru nilipoingia ndani ya bunge nikaweza kuchaguliwa kama kiongozi walio wengi, na wakati tulikutana kama viongozi wote walio wengi nikaweza kuchaguliwa kama naibu wa viongozi wote ambao walio wengi katika Kenya nzima. Nitasema safari ya siasa, mwanzo nilianza kuteuliwa na chama cha ODM, nikahudumu katika bunge la pili la ugatuzi la Kwale. Baadaye nikaamua kusimama na nashukuru Mungu ya kwamba sasa hivi mimi ndio MCA wa Ramisi Ward. Kabla niingie katika siasa nilikuwa nafanya kazi na National Government ambayo ni National Police Service. Nikawa nahudumia jamii kupitia ofisi ya crime ya Gender Office, na nikaingia hamu ya kwamba kuna umuhimu ya kwamba jamii iweze kuhudumiwa. Nikawa naangalia wale viongozi wa kisiasa ile kazi wanaoifanya, haswa wale ambao wanajitolea. Nikawa na mimi nami naungana na wao, lakini sio kisiasa, kihuduma katika jamii. Nikaja kugundua ya kwamba kuna njia ambayo unaweza ifuata na we pia ukateuliwa ukawa kiongozi katika bunge ili uweze kuhudumia ile ile jamii ambayo umeitaka. Na baada ya hapo Mungu aliponisaidia kwamba nikateuliwa na chama, nikaona hapa ndipo mahali ambapo nilipokuwa napataka, basi niendelee kuhudumia jamii. Safari yangu ya siasa haikuwa rahisi. Mwanzo ilibidi niite familia, nizungumze na familia yangu kama wako tayari na masuala ya siasa. Wengine walikataa, wengine walikubali. Lakini kwa sababu nilikuwa nayo ndani ya moyo na nikaamua ya kwamba niwe kielelezo kama mtoto wa kike ndani ya Kwale County, kwa sababu tangu ugatuzi hakukuwa na mwanamke hata mmoja katika nyanja ya MCA ameweza kuchaguliwa na kura. Rohoni mwangu nilikuwa nasema lazima nivunje hii monotony ili nimwezeshe mtoto mwingine wa kike wa Kwale aweze kujua ama kutambua kwamba kuna uwezo wa kwamba akisimama naye ataweza kuchaguliwa. Tulikuwa aspirant 21, wanawake tulikuwa watatu. Katika Kwale County nzima, Ramisi Ward ndio ilikuwa na aspirants wengi zaidi. Nilipokuwa nafanya kampeni zangu, hali haikuwa rahisi. Mwanzo watu wakawa wanazungumza, mtoto wa kike katika hizi mila zetu unasimama unatuambia nini? Hatujawahi kupata kitu kama hiki. Lakini nikawa mimi nina kielelezo kwa sababu kabla pia sijaanza niliweza kufuata wale mashek wa hapa Kwale County, walisimama na mimi. Mkutano wangu wa kwanza waliweza kutoa aya fulani fulani tofauti katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba kweli mwanamke anaruhusika kuongoza. Mwanamke haruhusiki kuongoza kwenye swala tu wakati watu wanaswali, lakini uongozi mwanamke anaruhusika. Hivyo basi siasa haikuwa rahisi. Katika kampeni zangu kulikuwa na vitisho vingi sana. Nakumbuka kulikuwa na opponents wakisimama wakisema, huyu hatafika hata debeni. Nilikuwa sitishiki kwa sababu najua na aim kitu gani na focus yangu ni kitu gani.
Tunapokutizama na kusikiza simulizi yako, tunamwona mwanamke mkakamavu. Ukakamavu huu unatoka wapi?
Confidence yangu imetokana na ile kazi ambayo nilikuwa naifanya. Kazi ya uaskari imenijenga, imenipatia platform, imenipatia foundation. Nikaona pia natosha ya kwamba sasa naweza kusimama mimi mwenyewe na miguu yangu miwili. Baada ya kuchaguliwa, tulipokuja tukaapishwa mwanzo. Nikajipata katika coalition ya Azimio ya walio wengi. Katika kuchaguana, nashukuru na nawaheshimu sana viongozi ambao walichaguliwa kwa kura na kuteuliwa katika Azimio wote, na waheshimu kwa sababu kusema ukweli mimi sikugombania hichi kiti na mtu yoyote. Walinichagua kwa upenzi wao. Kwa hivyo nikapita tu unopposed, sikushindana na mtu.
Pia nikachaguliwa katika komiti ya mipango ya kiuchumi na fedha, nikachaguliwa katika komiti ya afya, nikapata komiti ya maji, nikarudi nikachaguliwa komiti ya appointment.
Je, unaweza kumudu vipi wewe majukumu ya vyeo vyote hivyo na pia wakati huo huo uhakikishe kwamba unahudumia wananchi ama wakaazi wale wa Ramisi ambao walikuchagua wewe kufika katika bunge hili la Kwale?
Wananchi wa Ramisi nitasema wamewekeza kwangu, kwa sababu nilitaka kufanya yale mambo ambayo yalikuwa tofauti mwanzo na wakaribia kujua matatizo yao ni yapi, ili nijukumike kuja ndani ya bunge kuwa represent, ambayo ni jukumu langu kama MCA. Kuna miradi mingi imekuwa imestall katika bunge iliyopita na nimeweza kuimaliza kwa sababu nimeweza kuifuatilia.
Utamtaja na kumzungumzia vipi Hanifa akiwa nyanjani nje ya bunge?
Hanifa akiwa nyanjani mwanzo hajulikani kama Hanifa, anaitwa Ramisi Finest kwa sababu sijui niseme kulingana na ile kampeni yangu nilikuwa naifanya na sera zangu ambazo nilikuwa nazizungumzia, wakachuja na wakaona kwamba katika hizi sera basi yule finest ambaye tutampata hapa ndani ya Ramisi atakuwa ni Hanifa.
Kuhusu wale watu ambao wanadhani kwamba wanawake hawawezi kuongoza inavyostahili.
Mwanamke ni mwanadamu kama mwanamume. Kama ni hekima mwanamke pia yuko nayo, kama ni masomo mwanamke pia yuko nayo. Ni wakati wa kupigia upato kina mama, kwa sababu tumejionyesha ya kwamba na tukaprove ya kwamba kina mama tunaweza kufanya na tunajiweza. Sisi ambao tumechaguliwa kama kina mama sasa ni changamoto, kwa sababu lazima tu prove kwa wale kina mama wenzetu na wale ambao wanasema ambao hatuwezi kuongoza, tu prove ya kwamba tunaweza kuongoza, ili tufungulie njia wale wenzetu wa kina mama ambao wangetaka pia kupata positions kama hizi.